Karibuni sana. Nafikiri nijibu swali lenu kama mlivyoniuliza kwamba nafikiri mambo gani ambayo vijana wanapaswa kuzingatia hasa kwa mwaka wa 2025 ili waweze kupata maendeleo wanayohitaji. Basi mimi nafikiri jambo la kwanza ambalo vijana wetu wanapaswa kuzingatia ili waweze kupata maendeleo ni kutengeneza ratiba au kufuata ratiba ambazo watakuwa wamezitengeneza. Vijana wengi wa sasa wanayo mipango mizuri, lakini wanashindwa kuitekeleza kwa sababu hawana ratiba ya utekelezaji wa hiyo mipango waliojipangia. Kwa mimi nafikiri jambo la kwanza liwe ni ratiba. Vijana wapange ratiba zao vizuri, watekeleze ratiba zao vizuri ili mipango yao iweze kukamilika. Vinginevyo hata mwaka 2026 tutasema vijana tunanyanyasika, vijana hatuna ajira, vijana tunakuwa maskini, vijana tunakuwa tegemezi, kwa sababu tu vijana wengi wanaishi bila ratiba. Kijana anaamka asubuhi saa 2, ratiba yake ameipanga kwenda kubeti. Unafikiri nchi itaenda kwa kubeti? Hilo litakuwa ni gumu kidogo. Kwa tupange ratiba. Hilo jambo nafikiri liwe la kwanza. Lakini jambo la pili liwe ni vijana kuacha kufanya kazi au kuishi kwa mazoea. Vijana wengi kwa sasa tunaishi kwa mazoea. Yaani maisha tuliyoishi mwaka 2023 tunahitaji kuishi 2024. Maisha tuliyoishi 2024 tutahitaji tuyahamishe tuyaishi mwaka 2025. Hapana. Tuache kufanya kazi zetu kwa mazoea. Kama mimi ni mfanyabiashara, nafanya biashara kuuza nafaka, mfano mchele. Kama nauza mchele na mwaka jana nilikuwa nauza mchele, nimeona wateja wanakuja wananunua mchele dukani kwangu, lakini wakitoka waenda kuulizia kitunguu sehemu nyingine. Hivi kwa nini nisiongeze kwenye ile biashara kwamba nitauza mchele lakini pia nitauza na vitunguu? Kama nauza mchele, naona watu wakifika wanauliza pia nyanya. Hivi kwa nini nisiongeze biashara ya nyanya kwenye biashara yangu ili mtu akija kununua mchele anunue nyanya, anunue na kitunguu? Hivi kama mtu anakuja kununua mchele dukani kwangu, lakini akifika pale anauliza maharage nitapata wapi? Hivi kwa nini mimi nisifungue duka hilo niuze mchele, maharage, nyanya na vitunguu? Tayari kazi yangu nitakuwa nimeipeleka kwa mtindo ambao sio wa mazoea. Kwa nitaongeza ukubwa wa biashara yangu, lakini pia nitaongeza wateja ambao wanakuja dukani kwangu au katika eneo langu la biashara. Kwa tusifanye kazi kwa mazoea. Tulichokifanya mwaka 2024 tusikifanye mwaka 2025. Hilo nafikiri itakuwa ni jambo ambalo ingeweza kuwa ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, ndugu zangu vijana, tupendane, tufanye kazi kwa kushirikiana, tusaidizane, tushauriane, tuonyane. Lakini kama kuna namna ya kumsaidia kijana mwenzako kifedha, msaidie, mambo yataweza kwenda vizuri. Lakini jambo jingine, tuwe waaminifu na watii. Vijana wengi si waaminifu na wala si watii. Ukimpa kazi haifanyi kwa ufanisi, au akiifanya anaifanya nje ya ratiba ambayo mwajiri au uliyemwajiri ulikuwa unatarajia iweze kufanyika. Kwa tu waaminifu na watii. Kupewa kazi ya mtu, ukiwa na biashara yako, fanya kwa uaminifu. Hiyo kwa mwaka 2025 tukiifanya, nafikiri itatusaidia sana, hasa sisi vijana Toka hapa tulipo kuhamia kwenye level nyingine ambayo inaweza kuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia tujifunze kufurahia hali zetu. Sisi ni binadamu, tufurahie hali zetu. Umefanya kazi, umepata kipato, furahia kile kipato ulichokipata, kifurahie. Lakini vijana wengi wanatafuta fedha bado hawazifurahii, wanaishia tu kuingia kwenye vitu ambavyo si vya maana sana, ulevi na vitu vingine ambavyo kiutaratibu vinaua ndoto.